Yes people, welcome back to the channel. Kama unavyoweza kuona sasa, leo nimefika Mwanza. Yep, niko Mwanza na hapa ni panaitwa ni roundabout maarufu sana, roundabout ya Sato huyu. I think huyu ni Sato. Ehe, unaweza ukamuona hapa. So ziara ya Mwanza inaanza rasmi leo. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, mimi naitwa Navigator Chinduli. Kazi yetu ni kuzunguka Tanzania nzima kuweza kujionea maajabu ya miji mbalimbali. Kwa hiyo hapa nipo Mwanza, Rock City Mall, Rock City, jiji fulani vila miamba ambalo linapatikana huku kanda ya Ziwa. Ni jiji kubwa sana na linasifika kwa mambo mengi, vyakula hapa pia ni wakulima wakubwa Wasukuma hapa, wafugaji na mambo mengine kama hayo. So twenzetu tuweze kuexplore Mwanza. Leo nipo zangu downtown Mwanza, nataka ni to explore jiji hili hapa katikati ya jiji, lakini baadaye tutaendelea na zile ziara zetu za kama kawaida kuangalia maeneo mengine yote. So unaweza kuniandikia chini sehemu gani ambayo natakiwa kwenda. Basi na mimi nitajitahidi kadri ninavyoweza niweze kufika. So tuko zetu Mwanza na ziara hii nahisi inaweza ikaenda kumaliza ule ubishi kati ya Mwanza na Arusha, wapi au lipi ni jiji kubwa au jiji namba 2 ukitoa Dar es Salaam. So hapa nipo Mwanza, ndo nimeanza ziara hii, ndo my first impression here ni Mwanza. Na hii barabara inayopita sasa hivi inaitwa Jomo Kenyatta Road. So twenzetu kwa Jomo Kenyatta tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana katika jiji la Mwanza. Ya, ikiwa bado ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni Kwaresma kwa Kristo, so tuendelee na mfungo. Yep, this is Mwanza for you, twenzetu. Na hii sasa hivi ni asubuhi majira ya saa 4 sasa hivi unaweza ukaona jiji limeamka, watu ni wengi wakiendelea na biashara zao kama kawaida. Yeah, this is Mwanza, daladala kama zote kuelekea Ilemela, Nyashishi na maeneo mengine yote ya jiji hili hapa la Mwanza. Yeah, Rock City. This is Mwanza for you. Yeah. Kwa hiyo twenzetu to explore Mwanza City, Mwanza City Center. Yeah. Kama wewe ni mkazi wa Mwanza pia niandikie hapo chini maisha yapoje katika jiji hili la Mwanza. Aha. Au kama wewe ni mwajiliwa maeneo haya hapa ya Mwanza, hali ipoje? Yep. Mnasemaje? Mimi nipo hapa ni mgeni na hii hapa ni first impression. Yeah. Na hii hapa ni NSSF Mafao House Mwanza. Unaweza ukaiona. Yeah. Mafao House ni miongoni mwa skyscrapers ambazo zinapatikana katika jiji la Mwanza hapa barabara ya Jomo Kenyatta. Mafao House. Yeah. Yeah. Ni jengo kubwa ambalo linapatikana hapa Mwanza. Tuendelee. Jomo Kenyatta. Mwanza. Mwanza pia ni miongoni mwa mikoa ambayo iliplay great role katika ukombozi wa taifa la Tanzania. Yep, nao walifanya kazi kubwa sana wakazi wa Mwanza kuiunga mkono TANU na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo lakini pia Mwanza ni katika miongoni mwa majiji ambayo yanachangia pato ama mapato makubwa sana ya nchi ya Tanzania, Mwanza, kwa sababu madini pia yapo hapa, pamba inazalishwa hapa, lakini pia utalii yeah. So unaweza kuona, lakini kwa kule hivi ni ujenzi wa SGR yeah.
Abiria wa kuelekea Mkolani, Nyegezi, Kongwa, usafiri wa bajaji unapatikana hapa. Karibuni sana.
So twenzetu na hii hapa barabara ya Jomo Kenyatta yeah.
Mwanza. Majengo mengine yakiwa yanaendelea kujengwa. Hali ya hewa ya Mwanza kuna ubaridi ubaridi kwa mbali, lakini jua linawaka ambalo linasaidia kuendelea na vlog zetu. Kwa hiyo hakuna hali mbaya sana ya hewa. Yeah. Hii bado ni Jomo Kenyatta Road hapa City Center. Yeah. Tuvuke. Kwa jicho la first impression inaonekana kabisa kwamba jiji la Mwanza ni jiji ambalo lina support hata watu kuja kuanza maisha. Ya sijajua kwa nyinyi ambao ni wenyeji mnasemaje katika swala hilo. Mwanza ina support utafutaji ya kama ilivyo Dar es Salaam? Niandikie hapo chini.
5G simu bure, matengenezo bure, Airtel bure, Tigo bure, Halotel bure.
Mwanza.
Pia tunarudisha namba zilizopotea na kukamilisha usajili wako
Hapa ni stendi, na si stendi ya daladala hii hapa mjini kati.
shilingi 2000.
Ya stendi ya daladala mjini kati, daladala za kwenda airport na maeneo mengine kama haya.
Alafu tuna earphone kali za kijanja pamoja na chaja za simu, bei ni sawa na bure.
Mwanza. Hapo kuna jengo maarufu sana ili hapa kama unaweza kuliona, msanii Diamond na Rayvanny wimbo wao wa Nyegezi walishutia pale juu, lakini ulifungiwa ule wimbo. Unaweza ukaliona lile pale. Ni miongoni mwa majengo maarufu sana hapa Mwanza. Yeah. Hapa ngoja tuingie upande huu, barabara ya Patrice Lumumba. Yeah, tuingie mtaa huu hapa wa Lumumba. Bado ni asubuhi kama unavyoweza kuona, jiji ndio limeamka, limeanza kuchanganya sasa. Kila mtu yuko na mishemishe akiwa anatafuta mkate wa kila siku. Ni kitu ambacho kinapendeza sana kuona watu wa mijini wakiwa wanashughulika katika kutafuta mali. Yeah, so ni jambo zuri. Hii hapa ni barabara ya Patrice Lumumba. Na nilichokipenda ni kwamba majina ya mitaa na barabara wamepewa viongozi wale ambao walihusika kwa kiasi kikubwa katika upambanaji wa kulikomboa bara la Afrika. So ni jambo zuri sana tukiwaenzi watu wetu. Yeah. Hizi hoteli yeah. So it is what it is. Huu ni mtaa wa Amiri Maftah. Sasa Amiri Maftah huyu ni yule wa Simba huo mtaa huo sijui, lakini umeandikwa Amiri Maftah kama sikosei, Maftah. Amiri Maftah. Niandikieni hapo chini ni yule wa Simba, Amiri Maftah wa Simba, au kuna mtu mwingine mwenye jina lake la hiyo Maftah? Unaweza ukaniandikia hapo chini. Yeah. Wakazi wa Mwanza ambao mnajua historia ya Huku hapa mjini kati. So yeah. Mwanza inaendelea kujengwa kama mnavyoweza kuona, inajengwa maghorofa hapa na pale, kuifanya Mwanza iendelee kuwa katika level za metropolitan city. Yeah. Mwanza inajengwa ili iweze kufikia zile level za metropolitan city, miji mikubwa mikubwa ile. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukaona. Huu ni msikiti unaitwa Masjid Al-Ladha. Unapatikana hapa city center kabisa ya Mwanza. Huu hapa Ladha. Yeah. Mtaa wa Kaluta Amri Abeid. Unaona hao watu ambao wamepewa majina hapa. Hapa ni makutano ya Kaluta, Amri Abeid na Patrice Lumumba. Yeah. Sasa hapa ngoja nikuoneshe Kaluta Amri Abeid za asubuhi. Yeah. Unaweza ukaona mtaa wa Kaluta. Yeah. She, nataka nikatokee sokoni tu. Ni hivi au hapo hivi? Kwa hiyo mimi naelekea upande wa sokoni, inabidi nipite huu mtaa wa Kaluta. Ambao unaenda mpaka huku Kaluta. Ya Kaluta Amri Abeid. Ni mzaliwa ni mtu wa Kigoma by origin. Ali play vital role katika ukombozi wa taifa, lakini vile vile ana mchango mkubwa sana katika taaluma za Kiswahili na ushairi, fasihi ya Kiswahili. Ameandika kitabu kinaitwa Sheria za Kutunga Mashairi na Diwani ya Amri. Ukifika level ya chuo kikuu ukisoma Kiswahili utamsoma huyo. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana na alishawahi kushika nyadhifa mbalimbali katika serikali ya Mwalimu Nyerere. Na amefanya mambo makubwa. So Sheikh Amri Abeid Kaluta, huu ndo mtaa wake. Yeah, this is Mwanza for you. Tuendelee ku explore. Yeah. Louis Rwagasore. Hapa ni makutano ya Kaluta na Rwagasore. Huu hapa ni mtaa wa Rwagasore. Huu hapa ambao umeanzia huku kushuka huku chini, na huku ndo kuna soko kuu la Mwanza ambalo limejengwa na the late JPM, John Pombe Magufuli. Ndo lipo hapa Mwanza. Ya, nahisi lilianza kufanywa renovation pamoja na lile la Kariakoo kipindi kile kile, so ndo linapatikana hapa Rwagasore. Yeah, so wenzetu tuweze kuona huku sokoni kuna mambo gani Rwagasore. Soko kuu la Mwanza ni soko kubwa. Sijui kama utaruhusiwa kuingia na kamera humo ndani, lakini naona kama hamna sababu ya kuingia hata huko ndani. Na nahisi hilo hapo, hilo unaweza ukaliona ni soko kubwa sana katika jiji hili hapa la Mwanza. Ngoja nijaribu kuuliza kama inaruhusiwa. Inawezekana inaruhusiwa, lakini tena mimi sijui. Yeah. Sasa hivi kama kawaida hapa inaruhusiwa kuingia ndani na kamera au una uhakika? Asante. Naona kama hairuhusiwi. Lakini unaweza tu ukaliona mwenyewe kwa jinsi ambavyo lipo. Ni soko kubwa ambalo la kupigiwa mfano. Yeah. So twenzetu unaweza tu ukaliona hapa.
Kwa mbali hivi. Nitatengeneza short clip ambazo nitaziposti katika Instagram yangu kuhusiana na ile soko. So tembelea katika Instagram yangu ya official_Chinduli, unaweza ukaziona hizo short clips kuhusiana na soko hili hapa la Mwanza. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu hapa nimeweka gimbo, so siwezi kuingia na gimbo katika hili soko, itaniletea shida kidogo. Yeah, lakini tukitengeneza kwa short clip utaziona kuingia katika official Chinduli huko na post short clip za mazingira ambayo ni magumu kuingia. Yeah, so unaweza ukaona pale pameandikwa soko kuu Mwanza. Yeah, ni soko kubwa.
Sema asante.
Soko kubwa, to be honest.
Ndio nyuma wote huko. Sasa dadangu, naomba nije kuchukua begi moja moja. Chukua begi.
Yeah.
Ila sasa vigezo vya masharti kufanya nini?
Kwa nitatengeneza short clips kuweza kufidia hii hapa, utaziona katika Instagram hiyo hapo ya official Chinduli ili tuweze kukava kila kitu. Ya, sasa tuendelee tu, lakini soko ndo hili, soko kubwa sana. Yeah. Na la kisasa. Kwa mwenyewe unaweza ukaona. So tuendelee.
Bwana comment. Wewe ameshalipa. Ameshalipa. Shika. Nani ameshalipa? Sasa kumalizia 10,000 ya mwisho.
Lakini na huku pia wamefika hawa wadau wa karata tatu wale, usiombe wale kama wale watu wa Dar. Wasukuma kuweni makini, hao nimewakuta tena Tabora na hapa nimewakuta. Oho. Hawana rafiki hao, watakulizeni hao. Yeah, so tuendelee ku explore in detail Mwanza City Center. Yeah. Hiyo ndo City Center Mwanza. Harakati ni nyingi. Yeah. Kwa mwenyewe nadhani unaona. Mitaa ya watu wakifanya biashara za hapa na pale, ya kujitafutia riziki. Lakini kama nilivyokuambia katika video ya Tabora na mikoa mingine, ukiona majengo ya aina hii hapa juu ya maeneo hayo walikaa watu kutoka Asia. Na hapa Mwanza hivyo hivyo kuna jamii za Wahindi, Wairani na watu wengine ambao wanatoka maeneo hayo, walikuja zamani kufanya biashara pia wapo hapo. Yeah.
Original Glass Protector hapa.
Athari yake ndio hii hapo, unaweza ukaiona hayo majengo hapo
Original Glass Protector hapa. Original Glass Protector hapa.
ya design hii hapo, na yanakuwa hivyo hivyo. Ya, Singida umeona, Mtwara umeona, Lindi umeona, Tabora umeona, Morogoro umeona, Dar umeona, na hapa Mwanza pia yapo. Yapo. Hapa. Hii hapa ni Rwegasore, mtaa wa Rwegasore ambao ndo sokoni. Alafu hapa ni mtaa wa Nyerere, Julius Kambarage Nyerere. Yeah, so hapa ngoja tutafute mtaa wa Pamba. Yeah. Kama kawaida. Pamba, barabara ya Pamba ndio iko wapi? Pamba, Pamba. Pamba Road. Pamba. So ngoja tufuate huku kuitafuta barabara ya Pamba. Yeah. Kuitafuta barabara ya Pamba tuende upande huu. Yeah. Lakini kwa hapa hivi kuna kibao kinaonyesha Musoma kilomita 218, Shinyanga 164. Yeah. Hicho ni kibao kinaonyesha uelekeo katika barabara hii hapa ya Nyerere. Mambo.
Mafua bado yananisumbua na kifua. Pamba Road. Mwanza hiyo. Hii hapa ni roundabout, makutano ya barabara ya Nyerere. Ya hiyo hapo. Wewe inakuwaje?
Shwari.
Kama kawaida. Nataka barabara ya Pamba. Pamba Road.
Kama rodi ndio hapo.
Kuanzia hapa kwenda hivi.
Kuanzia hapo. Ukiwa unaelekea wapi?
Nikitaka hii barabara. Na huku inashuka huku chini.
Huku unaenda na nini damu, unaenda Uhuru.
Nyamagana, nani Kirumba.
Ni hii barabara.
Nirudi huku.
Wewe unaenda Kirumba.
Mpaka mwisho.
Unaenda na hii barabara. Kuna sehemu huko utaona jengo la CCM, ndio utanyoka mkono wa kulia sasa. Kwa hiyo barabara la Pamba ndio hii.
Sasa. Sasa ngoja turudi hivi. So hapa ni makutano ya Nyerere na Pamba. Ya. Ngoja sasa unaweza ukaona pale Nyerere Plaza. So ngoja tuende zetu Kirumba, uwanja wa CCM Kirumba, tukamalizie vlog yetu huko ya City Center Mwanza. Ya. Hapa kidogo inabidi nitembee haraka ili tuweze kufika huko Kirumba Mwanza. Mishemishe ni nyingi Mwanza, viazi hivyo hapo, miogo. Ya. Mwanza. Hapa mbele yangu hapa ni msikiti wa Ijumaa, huu hapa, huu msikiti mkuu wa Ijumaa Mwanza. Huu hapo msikiti wa Ijumaa.
Vigezo. Mwanza. Mtaa unaitwa Pramukh Swami na ndio kuna Wahindu huko hapa. Msikiti wa Wahindu Pramukh Swami. Yeah. Kwa hiyo watu kutoka Asia na Far East walishiriki kwa kikamilifu katika kuijenga Tanzania, tunaweza kusema hivyo, wana mchango mkubwa sana katika kuijenga Tanzania. Yeah, kwa sababu kila sehemu utakayoenda utakuta athari zao. Kwa sababu watu walikuwa ni wafanyabiashara tangu kale. Yeah. Kwa hiyo tuendelee.
Au kusanya machupa unaenda kuuza pale kiwandani.
City Center. Bismarck Rock. Square. Barabara ukinyoosha ndio inaenda kutokea kule tulikuanzia video yetu, roundabout ya samaki ya Posta, mtaa wa Posta. Ya sisi bado tuko Nyerere, tunaendelea kukata mitaa ya Mwanza. BOT mara nyingi Hapa ni maeneo ya BOT na BOT mara nyingi haruhusiwi kushuti, so kama tupite tu kishada, yeah, sababu ni maeneo ambayo ni sensitive. Kama kawaida. Shikamoo. Uwanja wa CCM Kirumba eti uko upande gani?
Nenda na barabara ile inayoenda huko.
Ah.
Nenda ule linalokutokea gari ule.
Ah.
Wewe nyoka. Kaona lingine linakata hivi.
Ah.
Nenda nao lile la huko.
Ah, asante. Ah, tumepita huko. Sasa hizi hapa hairuhusiwi kuingia. Ah. Hii hapa ni garden, lakini unfortunately hairuhusiwi kuingia kwa sasa, sijajua labda kwa sababu ipo kwenye maboresho, lakini ni garden hii hapa au park tunaweza tukaita city garden au city park. Hii hapa sehemu ya kupumzikia, lakini haruhusiwi kuingia. So tuendelee. Yeah. Labda ipo kwenye maboresho. Yeah. So twenzetu tuendelee, tunaenda kuimalizia vlog yetu katika eneo la Kirumba. Hii ni City Garden, City Park. Yeah. Unaweza ukafika hapo ukaja kupumzika wakifungua. Naona sasa hivi inafanywa maboresho. Yeah. Yeah. Safi kabisa. Makongoro Avenue. Makongoro Avenue.
Salamu alaikum.
Kama kawaida. Unaulizia uwanja wa Kirumba.
Unaona ukifika hapo mbele, yani kuna
Eh. Yeah. So twenzetu Kirumba tukauone uwanja wa CCM Kirumba unafananaje. Yeah. Na hiyo ndo Mwanza. Mwanza. Yes. Hapa ngoja tuvuke kwa sababu huku mbele sasa ndo BOT yenyewe. Ni bora tuvuke tupite upande wa pili kwa sababu hatuhitaji trouble. Yeah. Ngoja tuingie upande wa pili. Huku mbele ni Benki Kuu ya Tanzania. Yeah. Kanda ya Mwanza. Kwa hiyo ili tusiwe kwenye shida, bora tupite huku. Yeah.
Mwanza, Mwanza. Yeah. Hapa chini hapa ni Ziwa Victoria. Yeah. Tutafanya video nyingine uweze kuliona ziwa kwa uzuri zaidi. Asubuhi bado ugali ule unasongwa pale, unaona? Yeah. Ya, ziwa kwa mbali unaweza ukaona liona lile. Yeah. Yes. Kama kawaida. Kwani uwanja wa CCM Kirumba uko wapi? Hapo mbele? Ha? Ah. Maana naenda sifiki. Ziwa hilo hapo hilo. Ziwa Victoria. Yeah. Na huku ndiko tulikotoka. Ah. Ah, sijui matembele haya. Matembele. Hii hapa ni dayosisi. Kanisa kubwa sana.
Thank you. Sijui unamuona eagle huyo hapo juu hapo. Huyo eagle. Wako wengi. Yeah. Hapa viatu. Yeah. Kuna viatu vikali. Yeah. Unaweza ukaona kule juu nyumba zipo milimani kule juu kule. Yeah.
Pata betri za remote 4,500, viberiti pasi 500, vibanio vya uchumi. Pata viatu kwa 5,000, 5,000, 5,000 kila kiatu hapa. Karibu sana mzee.
So far so good mpaka hapa.
Pata viatu kwa 5,000.
Niandikie hapo chini wewe umeionaje Mwanza? Ikiwa leo ndo first impression, tumezunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza. Bado video zingine zitakuja, lakini katika video hii wewe umeionaje Mwanza? Ya, niandikie hapo chini kwenye comment, nami nitajitahidi kusoma comment zenu. Yeah, this is Mwanza. Mwanza nao wana two way. Kama unavyoweza kuona.
Mwanza. Sasa hizi CCM Kirumba, Mwanza CCM Kirumba uko wapi?
Uwanja CCM Kirumba. Uende uingilie hapo.
Eh.
Pandishe uingilie pale. Kuna barabara inayofuata kwenye feri.
Ah. Au si kama kaa. Eh.
Wewe kijana.
This is first impression. Kweli ni first impression. So poa. Hapa na rekodi huko.
Kama ni neno mimi nishagatoa.
Hii sasa ni mitaa ya Kirumba.
Linda simu yako iliyochanika chanika, njoo tuweke protector, usitembee simu yako mbovu mbovu, njoo weka protector kwa shilingi 3,000.
Yeah.
Hii ni ofa ya leo leo, ni leo tu. Protector shilingi 3,000, njoo upate protector kwa shilingi 3,000.
Huku ni Kirumba sasa. Yeah. Ni upande huu. Ilemela. Hey. Kama kawaida. Huu uwanja wa Kirumba uko wapi? Mbona sifiki?
CCM Kirumba. Kirumba unanyoka hivi. Unakunja huko. Ukinyoka kuna uwanja utaona. Yaani unaona
Poa. Ah, mbona sifiki huko Kirumba? Mbona mbali? Dakika 50. Lakini ndio hivyo tunaona na mambo maeneo mengine kabisa. Yeah.
Tuendelee tu kwa sababu imebidi. Yeah. Hakuna namna hapa, hakuna namna, tuendelee. Yeah, so dakika 52 zinatosha kwa leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Niko mitaa hii hapa ya Mwanza. Hii ndio ilikuwa first impression. Tukutane katika season 2.